Sasa tumeambia wale wabunge wote ambao walienda au waende, we have capable leaders. Bishop, wewe ndio umekuwa chairman wa chama cha ANC hapa. Sisi tumesema there is no vacuum in leadership. Kama bishop ametoka hii kiti ya chairman, tutatafuta nafasi tufanye kura tupate chairman, but in the interim mimi nashikilia chama kama senator wa kaunti ya Kakamega. Ama mimi sitoshi? Serikali iliamua kuenda kununua wabunge wetu na 20 million. Ati kila mbunge anapewa 20 and ati aende asaliti Musalia. Mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Titus Khamala, mimi nilimwamini sana, mimi nilimpenda sana, huyo alikuwa shujaa. Sasa nikamwambia Bishop, hata wewe ndio ulikuwa unatuhubiria mambo ya Mluya, ati yo Mluya anda kushibunguyu. Sasa wewe hata kabla ushikwe hapa kidogo ukashukisha shibungu yako haraka wewe. Unaambia watu waende kushibunguyu na wewe yako unatoa haraka. Hata hujaombwa ushatoa. Unawaambia kuja kuja kuja. Wewe ni bishop aina gani bwana? So sisi tumesema wale wabunge ambao walinunuliwa waka betray ukombozi ya Mluya, they should never see the light of the day. Mimi nimekuja kuwaomba, sisi kama chama cha ANC tutatafuta candidates wetu ambao watasimama ubunge, MCA, useneta mpaka juu.